Inazidi kutanda katika kijiji cha Gikambura, kaunti ya Kiambu, kufuatia ongezeko la vifo kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na wanakijiji, jumla ya vifo 12 vimeripotiwa katika chini ya mwezi mmoja pekee, ikiwemo vifo vya watu watatu wa familia moja. Ben Kirui alizuru kijiji hicho na kutuandalia taarifa hii.
Kijiji cha Gikambura, eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Taswira ni ya huzuni, hofu na wasiwasi zimehanikiza hapa katika boma la familia ya Charles Muthiora aliyezikwa jana baada ya kuugua COVID-19. Utulivu umeshamiri, familia ingali kukubali yaliyoisibu katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja pekee.
Losing loved ones consecutively, na although tunajikaza, inatuuma sana.
Mwanzoni mwa mwezi Julai, hali ilikuwa ya kawaida katika boma hili, ila matukio ya wiki chache baadaye yalikuwa ya kushtusha. Susan Muthiora mwenye umri wa miaka 43 alianza kuugua mnamo tarehe 15, akilemewa baada ya wiki moja tu hospitalini.
My dad and my mom waligonjeka COVID one month ago. Mama akapelekwa Tigoni Hospital, akalazwa for a few days. Then my dad followed, akaenda Care Hospital pale Eastleigh. After a few days my mom passed. Then my dad akakuwa na complications pia, akapass.
Familia ilipokuwa ikiomboleza kifo cha Susan Muthiora, msichana wa familia hiyo Victoria Malitui mwenye umri wa miaka 24 akafariki siku ya mazishi ya mama mkwe na kuongezea chumvi kwenye kidonda cha familia hiyo.
After my mom aliugua akalemewa akapass, my sister-in-law alikuja kukaa huku kiasi na akaugua pia, akapelekwa hospitali. It was a bit late. Pia yeye the same day burial ya my mom akapass.
Chini ya kipindi cha mwezi mmoja pekee, huzuni imehanikiza kijiji hiki cha Gikambura, mazishi baada ya mazishi.
In this area, it has been very tense. Everybody is very scared about the situation.
Hapa Gikambura tumekuwa na shida sana ya hii ugonjwa, maana watu wamekuwa wagonjwa sana sana sana.
Lakini sasa hivi wenye wamesikia hizi cases wameanza kuimprove. Maji wako nayo, kila kitu wako nayo.
And please, please take this very seriously. COVID is back in a big way. We are already overwhelmed in Tigoni, and we may not be able to take any more patients.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imetahadharisha wakazi kutokana na ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hii leo kaunti hiyo ikirekodi visa 83 vya virusi vya korona na kuifanya kuwa ya pili kwa idadi ya maambukizi nchini baada ya kaunti ya Nairobi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.